Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesitisha wito wa kumtaka Tundu Lissu kufika katika ofisi za jeshi hilo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumhoji kuhusiana na kauli na matamko mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa. Taarifa ambayo imetolewa hii leo tarehe 2 mwezi wa 10 2020 inayosomeka kusitishwa kwa wito wa polisi kwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lilimwandikia barua ya kumuita mgombea urais kupitia Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu yenye kumbukumbu namba DSMZ mkwaju CID mkwaju C.5 mkwaju 4 mkwaju 4 mkwaju VOL.11 mkwaju 08 ya tarehe 1 mwezi wa 10 2020. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesitisha wito huo na kumtaka Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelea na ratiba zake za kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeona ni vyema kutumia busara kumwacha Mheshimiwa Tundu Lissu kuendelea na ratiba zake kipindi hiki cha kampeni, na kwa kuwa tayari mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro alishatoa maelekezo kwa Mheshimiwa Tundu Lissu kuripoti kituo cha polisi Moshi mkoani Kilimanjaro. Hivyo jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limesitisha wito huo. Taarifa hii imetolewa na kusainiwa na Lazaro B Mambo Sasa, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kama unavyoiona hapo. Kumbuka tu kwamba awali kabisa jeshi la polisi lilitoa taarifa iliyoandikwa kunako tarehe 1 hiyo ya mwezi wa 10 likimtaka Tundu Lissu kufika. Taarifa hiyo ya awali ilisema yahusu wito wa polisi kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, tafadhali husika na somo tajwa hapo juu. Ofisi yangu inahitaji kufanya mahojiano na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mgombea urais kwa tiketi ya Chadema, kufuatia kauli na matamshi yake ambayo amekuwa akiyatoa akiwa katika shughuli zake za kampeni za urais. Anatakiwa kufika ofisi ya mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam tarehe 2 Oktoba 2020 majira saa 3 asubuhi bila kukosa. Ninategemea ushirikiano wako. Taarifa hii ilikuwa imeandikwa na Wambura, mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam, lakini nakala ikaenda kwa mkurugenzi wa upelelezi makao makuu ya upelelezi Dar es Salaam, then kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Kwa taarifa tafadhali, kwa taarifa tafadhali. Na taarifa hii ilikuwa imeelekezwa kwenda kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapo hapo Tundu Lissu mara baada ya kuona taarifa hiyo ya wito wa polisi ile awali, sasa alikataa kufika katika ofisi za polisi hizo, na tayari katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter alishasema kwamba wito wa polisi sio barua ya kirafiki, ni amri ya kisheria. Wito huo unatakiwa kueleza kosa la mtuhumiwa. Barua hii haielezi kosa ninaloitiwa na imepelekwa kwa mwenyekiti wa chama. Huo sio wito wa polisi kwa mujibu wa sheria. Nitaendelea na ratiba yangu ya kikao na mabalozi kesho. Wito wa polisi sio barua ya kirafiki, ni amri ya kisheria. Wito huo unatakiwa kueleza kosa la mtuhumiwa. Barua hii haielezi kosa linaloitiwa na imepelekwa kwa mwenyekiti wa chama. Huo sio wito wa polisi kwa mujibu wa sheria. Nitaendelea na ratiba yangu ya kikao na mabalozi kesho. Sasa hii ni taarifa ambayo Lissu alipoiona tu ile ya polisi ya kumuita kanda maalum, akaamua kusema kwamba hatofika, na baadaye ndipo ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam lenyewe likatoa taarifa kwamba limesitisha wito wa mazungumzo na yeye. Jana mkuu wa majeshi ya polisi nchini kwa maana ya IGP Simon Sirro alitoa agizo kwa Tundu Lissu kuripoti kituo cha polisi mkoani Kilimanjaro. Sawa bwana, na akampa onyo vile vile. Tunaweza tukajikumbusha taarifa hii ya kamanda IGP Simon Sirro.
Nimeona matukio kadhaa yanafanyika na viongozi wa Chadema wamekuwa na tabia ya kukaripia kuwagombeza askari polisi. Nimeona mara kadhaa Tundu Lissu anagombana na viongozi wa polisi. Nimuombe sana, na jana nimeongea na kiongozi wake, nimeongea na Bwana Mbowe nikiwaambia akae na watu wake Wazungumze swala la utii wa sheria bila shuruti. Anayafanya Watanzania wenye hekima na wazalendo wanaona. Anayafanya Watanzania wenye hekima na wazalendo wa nchi wanaona. Lissu hayuko juu ya sheria. Polisi tukiamua kutimiza wajibu wetu, asilalamike na chama chake. Vyama viko karibu 12. Ajue jeshi la polisi limepewa wajibu wa kulinda watu na mali zao ndani ya nchi hii. Yeye hana uwezo wowote wa kupambana na jeshi la polisi. Asije akafika mahala akawa na kiburi akafikiri ana uwezo wa kupambana na jeshi. Hicho kiburi hana. Niwaombe sana ndugu zetu wa chama cha Chadema, hii tabia iishe. Elekeza aende alipoti kituo cha polisi. Narudia, aende alipoti kituo cha polisi Kilimanjaro ili aeleze hayo aliyafanya jana. Lakini waombe wanasiasa wote, viongozi wote katika ngazi zote, swala la udiwani, swala la ubunge, swala la urais, bila amani na utulivu huwezi kufanya siasa na huna uwezo wa kupambana na jeshi la polisi wewe kama wewe. Kwa hiyo tuheshimu sheria zilizopo ili tuweze kuchagua viongozi tunawataka. Lakini inaonekana kuna ajenda ya asili ambayo kuna viongozi wachache wanataka fujo ifanyike ili uchaguzi usifanyike. Hiyo nafasi hawana. Uchaguzi utafanyika, lakini itafika mahala tutawashughulikia sana kwa mujibu wa sheria.
Bako tunaanza mapambano. Ila tunataka ni haki zetu. Piga!
Hata mimi niko choose. Chagua tufanye nini? Aidha twende stand tukafanya mkutano tuondoke zetu au tuendelee. Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.